Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Ambavyo vinavyotokea, lakini kwamba hakuna mwana Yanga ambaye atarajia kwamba leo Yanga itakuja kufungwa na Dodoma Jiji. Imekuwa surprise kutokana na mchezo ulivyokuwa. Mwisho wa siku tumefungwa, na kama ulivyosema, safari ilikuwa ndefu kuja kuipambania timu kupata alama tatu kwenda kwenye harakati za ubingwa, lakini mwisho wa siku hesabu zimekataa. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, tulifika salama. Inshallah kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaanza safari ya kurudia jijini Dar es Salaam.
Mmecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka kipindi cha pili, mnarudi kipindi cha pili mmeanza kupoteza concentration, na dakika za jioni kabisa tumeona, tunamzungumzia mchezaji wenu wa zamani, aliyekuwa mchezaji wenu wa zamani Shemtembo Waziri Junior anaweka kamba safi kabisa dakika ya 90 na mnalala kwa goli 3-2.
Mimi nadhani ukizungumzia mchezo mzuri, hii ndio shida ambayo tunasema siku zote. Hakuna mchezo mzuri kwenye kufungwa. Cheza vizuri, ukipoteza matokeo unakosa furaha. Leo Yanga tumecheza kama tulivyocheza, sema tumecheza vizuri, lakini mwisho wa siku tumepoteza alama. Cheza vibaya, pata alama. Cheza vizuri unakosa alama, maana yake ni nini? Haina faida yoyote na klabu. Sisi tumecheza vizuri, tumefungwa. Maana yake tumedondosha alama. Wapinzani kama watashinda kesho, maana yake watapunguza gepo la alama tatu, baki alama mbili.
Ni wazi mbio za ubingwa kama mmeshaanza kukata tamaa hivi.
Hapana, huwezi kukata mbio za ubingwa tamaa wakati wewe ndio unaongoza kwenye huo msimamo. Lazima tuongeze spirit ya kucheza, tuongeze spirit ya kusupport timu, kwa sababu kama watu tumekuja kutoka Dar es Salaam mpaka Singida, hatumosi magari kama 10 hivi kutoka Dar es Salaam kuja kusupport timu. Mwisho wa siku matokeo yamekuja kuwa yale. Haina shida, tumekubali, tutajipanga na mchezo ijayo ili tuangalie namna gani tunaweza kuinuka hapa ambapo tulipojikwaa kuelekea kwenye harakati za ubingwa wetu.
Umeangalia kikosi chenu, ni wapi kimepoteza?
Mimi nadhani leo kubwa bahati ya kuwa yetu. Unajua siku ya kufungwa nyingi unaona kila kitu kinachokifanya kinakuwa kipo kwenye bora. Ukiangalia kama leo Prince Dube, sio tunakosa nafasi kama zile ambazo amezikosa leo. Nafasi zaidi ya tano, zaidi ya nne, anapiga mpira, kipa anafanya hivi. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku siku mbaya kazini inatokea. Sisi kama Yanga leo tumeamka na siku mbaya kazini, tumebaki tumepoteza mchezo. Kama Prince Dube unakuta siku mbaya kazini, nafasi nyingi ambazo alizipata alishindwa kuzitumia. Na imani mchezo wa leo kuwa bahati yetu na Mwenyezi Mungu alishapanga, si kama Yanga leo tupoteze mchezo. Mimi naambia na Yanga tuendelee kupambania timu yetu kwa sababu bado tuna nafasi, tuna michezo mingi. Tukimaliza michezo iliyobaki vizuri, tunaweza kushika, tunaweza kushinda michezo zaidi ya 20, tushindaje kumaliza michezo saba ambayo iliyobaki. Na imani tukishinda michezo saba iliyobaki tutakuwa mabingwa. Ila tuanze kukomaa tena, tuangalie jinsi gani kuzimaliza hizi mechi.
Bakari Nondo Mwamnyeto anajifunga goli. Djigui Diarra anakuja anatoka nje. Anakuja anaomba sabu na anafanyiwa sabu na anatoka. Ni kama amepanic hivi. Na inaonekana ni wazi yeye ndio mtu wa kwanza kuwatoa Dar es Salaam Africans wachezaji wenzake kwenye mchezo.
Mimi nadhani ukizungumzia mchezaji mmoja mmoja, ukiwa kama shabiki wa mpira, ukiwa mpenzi wa mpira, Bakari bado ni mchezaji wa Yanga Afrika na bado ni mchezaji wetu. Mchezo wa mpira makosa ni kitu cha kawaida, kwa sababu huyo Bakari ambaye tutamzungumzia leo amefanya makosa ndio katupa furaha tarehe 3 Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo nina imani kwamba alikuwa na siku mbaya kazini. Kiujumla Yanga leo ilikuwa vizuri, ilipoteza mchezo. Tukaenda kupoteza mchezo katika timu ambayo hakuna maana Yanga ambaye atarajia kuja kufunga Dodoma Jiji. Lakini mwisho wa siku ni mpira wa matokeo katili, yametokea matokeo yatokea, tumefungwa 3-2. Hamna namna, tujipange hapo tulipojikwaa ili tuinuke tuangalie tunaotetea vipi.
Ni wazi waliokuwa wanasema Dodoma Jiji ni tawi la Dar es Salaam Young Africans, vilio vyao vimesikika leo hii na wako furaha kubwa sana.
Mimi nadhani ukizungumzia Dodoma Jiji alikuwa ana quality ya kuifunga Yanga kama nilivyokuambia. Leo wamecheza, bahati imekuwa upande wao, wamepata matokeo. Kuifunga Dodoma Jiji mara 10 kwa Yanga Afrika unaweza kaifunga tu. Sababu ni bado timu ya kawaida sana kwa Yanga. Kwa sababu tumeifunga sana kwa maneno mengi, leo wamekuja wao vizuri, wametufunga kama walivyosema hao ambao wanasema Dodoma Jiji tawi, na imani leo wamefurahi. Haina tatizo, tutakutana msimu ujao, tuweze kuangalia magari ya kujipanga kucheza na Dodoma Jiji.
Kwa mwenendo huu wa Yanga jinsi unavyouona wewe, ni wazi Yanga inaenda kutetea kombe lake au ni wazi Yanga tayari inaanza kupoteza ile dira yake watu walioizoea siku zote?
Mimi nadhani Yanga ina nafasi ya kutetea kombe letu endapo tukijipanga vizuri. Tukijipanga vizuri kwa namna gani? Kwa sababu hii mimi bado nitabaki kubaki pale pale. Hii jambo ambalo tumekuja kulifanya hili katika hizi mechi za mwisho, mimi na imani kama hatujakaa vizuri tutakuja kujisha pabaya. Sababu gani? Mwisho wa siku tulikuwa na mwalimu ambaye achezi mpira mzuri.
Lakini alikuwa mwalimu ambaye akipata magoli yake mawili matatu anajua namna kuyazuia. Mimi nina imani kwamba mbinu za mwalimu nazo zinaweza kuchangia timu kupata matokeo au kutoka, kwa sababu kama leo watu wengi wanasema Bakari Bakari Bakari, lakini Bakari naye kuna siku sasa mtokea matokeo, unaelewa eh? Kwa hiyo imani yangu mimi tucheze vizuri, unaelewa eh? Tucheze vitu tu na discipline kubwa sana. Tusipokuwa na discipline kubwa sana, huenda tukapoteza, tukaja kucheza tukaja kupoteza matumaini na kuchukua.
Ni wazi Yanga ilifanya haraka sana kumfukuza kocha Pedro Gonçalves.
Mimi mtazamo wangu toka imetokea lile tukio nishakuwa nishasema. Mimi binafsi sikuona sababu ya kumfukuza mwalimu. Na sitoacha kusema. Mimi ukiniuliza kama mimi, hiyo sitoacha kusema. Nina imani kwa mwalimu alikuwa na makosa yake, alikuwa anatupa matokeo. Unaelewa? Alikuwa anatupa matokeo. Leo mwalimu tumempa timu, mchezo wa kwanza tumeshinda, mchezo wa pili tumefungwa. Na wewe huwezi kujua na mchezo saba utakuja kutokea nini. Kwa mimi imani yangu kwenye mwalimu sikuwa na sababu ya kumfukuza. Mimi ukiniuliza mimi kama mimi, tulikuwa tunapata matokeo, tulikuwa tunashinda. Kucheza mpira mzuri. Huenda msimu Yanga Afrika kutakiwa tucheze vizuri. Unaelewa? Huenda huu mwaka haikutakiwa si Yanga tucheze vizuri. Kwa hiyo huwezi kulazimisha kila msimu tucheze vizuri. Huu msimu haikutakiwa kucheza vizuri. Na ndio maana utakuta watu wanasema mwalimu wewe mbovu, mwalimu, lakini tulikuwa tunashinda. Unaweza kucheza mpira mzuri kama yule mcheza mpira mzuri, lakini mwisho wa siku matokeo hujapata. Kuna faida gani na mpira mzuri? Mpira mzuri matokeo, bila matokeo hakuna mpira mzuri. Ukicheza mpira mzuri pateni matokeo. Chezeni mpira mnataka kucheza, pigeni pasi kupiga pasi. Lakini kama hujashinda ni kazi bure. Mwisho wa siku Yanga Afrika leo tumepoteza advantage zetu baada ya kufikisha 43, zimekomea 42, historia ishavunjwa.
Muda tuliokuwa nao sasa ni wazi tunaweza kusema kwamba moja kwa moja safari ya kurudi Dar es Salaam imeshakuwa ngumu.
Mimi nadhani katika mazingira ambayo ya mpira Tanzania, mpira wa Tanzania ulivyo, ni changamoto kama mashabiki katika safari yetu tutakuwa nayo, lakini mwisho wa siku ndo mpira, acha wasomee. Mimi na imani atofurahi mwishoni ndio yule atafurahia, kwa sababu timu kama imekaa michezo 42 haijafungwa inakuja kufungwa, wote wanagia nini? Watani lazima watafurahia. Sisi tutarudi nyumbani, tutajipanga na mechi zijazo.
Wao kesho wacheza na mechi na Mashujaa.
Uzuri wake hawa watu unawazungumzia, mimi binafsi yangu toka nimeanza kupenda mpira Tanzania hii kuna walimu watatu hawajawahi kupata matokeo kwa Simba, hata sare hawapati. Yupo Julio, yupo Juma Mgunda, yupo Salum Mayanga. Hawa ni moja kwa moja, kwa sababu Juma Mgunda au Julio ni walimu ambao wanataka Simba ibingwe ili siku ya sherehe waalikwe. Wote wengine wanataka kusimamisha Simba ili asishinde kesho. Ni kitu ambacho hakipo. Mimi na imani mechi Simba atapotea zipo, lakini sio mchezo wa kesho.
Mgunda amesikika akitoa kauli akisema wachezaji wa Simba mjue hata mmoja. Leo iko press, leo kwenye play Julio kasema hivyo mjui mchezaji wa Simba hata mmoja leo
Julio Yale ni maneno tu. Yale ni maneno, lakini mwisho wa siku Julio ni mshabiki wa Simba, hakuna mtu asiyojua. Na tuweza kuizuia Simba sio bingwa. Uongo. Hana Julio.
Anasema anaenda kutafuta pointi ya alama tatu muhimu kwa sababu akiangalia timu yake position iliyokuwepo sio mzuri.
Position gani? Sio kwa aina ambayo timu inayocheza nayo. Mungu ananiambia, unganiambia Julio anacheza na Yanga. Najua angalikaza kwa sababu Simba iwe bingwa. Lakini Julio na Simba, mtu ambaye anajua moja kwa moja vile sio sherehe atakuwepo. Sidhani kama atakwenda kusema eti Julio atoe mabovu sana ili aisababishe Simba. Kwanza ataonyesha maajabu, ni kitu ambacho kinaonyesha moja kwa moja. Kama Julio anazuia Simba, ile furaha yake itakuwa nini katika mpira wa Tanzania? Kwa sababu ile timu ambayo anaifundisha haiwezi kuwa bingwa. Ili yeye afurahi katika mpira wa Tanzania, Simba lazima iwe bingwa. Mimi sioni kama yule ana sababu ya kuizuia Simba isishinde.
Kwa hiyo hawawezi kuwazuia Simba kabisa.
Nimekutajia makocha watatu. Yaani hao makocha ambao wakati na Simba hawezi Simba kupata alama. Narudia kuambia Juma Mgunda, Salum Mayanga, Julio hawezi kuizuia Simba kwa sababu hawa makocha Simba akiwa bingwa kwenye sherehe zao anawaalika kwenda kusherehekea huo bingwa, anawazuiaje ili wasiwe mabingwa? Ni kitu ambacho moja kwa moja hakiwezekani. Sisi tujipange, mechi zetu zibaki, tushinde namna gani tutacheza, lakini sio kwamba Julio atakwenda kuwasimamisha Simba.
Neno la kumalizia kwa mashabiki wa Dar es Salaam Africans na wapenda soka na wapenda burudani ya mpira wa Tanzania.
Mimi nadhani kama Yanga Afrika mchezo leo tushapoteza, tujipange na michezo ambayo inaokuja. Tusiache kuisupport timu yetu hapa tulipofikia, kana kuisupport. Tuhakikishe mchezo uliobaki tunaisupport timu ili kutetea alama zetu ambazo tunaziona ziko mbili kwa sasa. Kama Simba atashinda kesho, zinabaki alama mbili. Tutakuwa nazo alama.